Yangu kamili naitwa Daudi Musa. Ila jina langu la musician naitwa Dash Official. Kwanza kwa watu ambao hawajui, mimi natokea mkoani, natokea Shy Town ambako panafahamika kama Shinyanga. Harakati zangu za mziki zimeanza 2006. Umeona, nimeanza 2006 harakati. Ila 2010 nilipata bahati ya kukutana na Linex Sunday Mjeda. Ilikuwa kwenye show, alikuja pale mkoani, alikuja kufanya tamasha ambayo alikuwa na nyimbo yake kipindi hicho kama sikosei. Alivyokuja alifanyika mashindano. Yalifanyika mashindano kutafuta vipaji yaliyokuwa yameandaliwa na ile tamasha ambalo Linex ambao alikuwa amemuita. So ilivyofanyika yale mashindano nikawa mshindi wa pili. Wa kwanza alikuwa ni mwanamke, wa pili ndo nilikuwa ni mie. Kwa baada ya mashindano Linex akatuma mtu, "Eh bana, yule mtoto nimempenda sana. Kama kuna uwezekano nahitaji mnikutanishe." So baada ya hapo niweza kukutanishwa hoteli, nikaweza kuongea naye, akanipa contact, akasema tutakuwa tunawasiliana. Baada ya pale kweli nikawa namcheki, unaona, nilikuwa nikimcheki sometime ndo zile unakuta yuko online ila message yajibu, unajua unakuwa unajishtukia, jamaa vipi na maana haoni message zangu. Mwisho wa siku nikawa napiga moyo konde, nikasema kama aliweza kunitafuta yeye basi huwezi jua. Kwa hiyo ikaenda mpaka mwaka ukakatika. 2011 pia nikaweza kushiriki kwenye mashindano fulani ambayo yalifanyika, ni makubwa sana hapa Tanzania. Niliweza kushiriki pia. Baada ya kushiriki nilifika hatua fulani, nilifika mpaka 6 bora. Nashukuru Mungu. Sikukata tamaa, nikarudi tena mkoani, nikaendelea na harakati hivyo za muziki. Linex tena akaja kwa mara nyingine tena mkoani kufanya show. Yeye alikuwa amekuja kufanya show yake binafsi. So amekuja kufanya show. Nakumbuka baada ya kufanya show nilimtafuta, nikamwambia bana, mimi ni mtu fulani nikumbuka. Akaniambia sikukumbuki. Akasema jamaa namkomvisi vipi? Umeona? Bana namba yako nayo hapa hapa, asikukumbuki, akanitolea nje. Nikasema basi da, sio mbaya. So jioni yake katoka kwenye show ya usiku, baada ya kuwa amenijibu vile, ikabidi nimtafute mtu ambaye ni mdogo wake, ni msanii pia, alikuwa ni msanii. Kumtafuta nikamwambia bana, nahitaji connection hivi na hivi, wewe si brother yako fulani, so naomba hata kama kuna njia mbili tatu, hata kama kimawazo tu na mimi niweze kufika level fulani. Jamaa akaniambia basi nakupa namba za brother Linex, nyingine ana namba zingine sasa hivi kabadilisha. Wewe utaongea naye tu. Mshikaji bwana nakukubali sana. Dah, nilikata tamaa nikamwambia basi poa, kwa sababu kama watu wengine watu wangu wa nguvu hawajui kwamba mimi mtu ambaye kwenye muziki ambaye ameniadmire ni mtu mmoja anaitwa Nuruel. Baada ya Nuruel ni Linex Sunday Mjeda. Umeona? Kwa hiyo baada ya kumwambia yule dogo na ambaye ni mdogo wake Linex, akaniambia sawa, akawa amenipa nini? Akawa amenipa namba za Linex, nikamtafuta tena. Siku nimemtafuta ilikuwa balaa. Alinitolea shiti hizo hatari. Umeona? Kwa hiyo sikufa moyo, nikaendelea kupambana. 2012 pia tena nikaa nimeendelea na mambo zangu za kimuziki. Ni mkoani hapa hapo. Nilikuwa ni Mwanza tu Shinyanga, Mwanza tu Shinyanga, naenda Mwanza naenda Shinyanga kwa harakati za music. 2012 nakumbuka tena akaja tena. Ilikuwa ni show nyingine tena, alikuwa amekuja ameandaa ya mkoani. So alipokuja pale nilichokifanya, nilikuwa kwanza sina hela hata kuingia klabu. Yaani nilikuwa hata sina mia kuingia klabu. Nilichokifanya nikasubiria pale nje mlangoni siku hiyo nimekaa, nimevizia ule muda kabisa wa night kali ambao ndo anatakiwa apande msanii, ili anafika mlangoni nikamfuata, nikamwambia bana brother, mimi ni msanii, naomba kwenye show yako, naomba niingie, yani malipo yangu yawe nipige performance pale mbele. Umeona? Mimi niingie tu nione show yako kwa sababu nakupenda sana. Akaniangalia akasema, poa twende. Nikaingia. Hivyo ingia nikapeleka CD yangu juu. Nakumbuka hiyo show alikuwa ni Linex, Dayna Nyange na Mo Music. So baada ya hapo nimeperform. Nimeperform, baadaye nikaambiwa naitwa Smoke Room huko. Umeona? Nikaenda kwenda nikamkuta jamaa. Akamwambia dogo, mbona kana kufurahisha dogo fulani kama miaka miwili mitatu iliyopita hivi kama tu ushai. Nikamwambia ndio mimi mtu fulani fulani. Akaniambia da, mdogo wangu una kitu na nimeona bado una moyo. Akaniambia basi tufanye kitu kimoja. Nitakupa namba zangu ambazo napatikana kabisa, ila usimpe mtu yoyote. Tutakuwa tunawasiliana. Kweli bana. Tukaanza kuwasiliana kwa hicho kipindi ambacho ilikuwa ni 2012. Tukawa tunawasiliana, sometimes ananipa moyo, fanya hivi, rekodi track nyingi sana. Umeona? Hakikisha na kweli ikawa anafanya track nyingi nini. Siku moja nikamtumia track moja ambayo ni track yangu ambayo kimkoa ilikuwa nafanya poa sana, ilikuwa inaitwa Puyanga, alifanya producer Loli. So baada ya kumtumia akaipenda sana. Kwa baada ya kuipenda jamaa kama ameniambia Bana nimependa na kweli nimeamini wewe ni msanii mzuri na una uvumilivu. 2013 mwezi wa 4 Linex akanichukua nikawa naye sasa ile official, na ndo nikawa ni msanii ambaye niko chini ya management ya The VOA ambayo nilikuwa naye na ambao tulikuwa wasanii wawili kwenye management yake, ambao nilikuwa ni mimi na msanii mmoja anaitwa Shadow. Kwa hiyo nikawa na backup kwenye, tukienda kwenye show nampigia backup na yani show kibao ambao nilikuwa nazunguka naye. Pia hata katika uandishi baadhi ya nyimbo zake pia na nimeshiriki sana na mchango pia kwenye, kwa sababu nashukuru Mungu amenipa kalama ya uandishi. Baada ya pale 2015 ndo nilipata bahati ya kupata management ambayo ilikuwa ni partner wa The VOA, ambaye ni brother wa Linex ambaye anaitwa Libe, ambao ana management inaitwa Spice Music. Linex aliweza kunipeleka pale na kuniambia kwamba kuna mtu amekupenda na amependa uimbaji wako, so tunahitaji kukusupport. Uko tayari? Na mimi nahitaji ufike sehemu, siwezi kukukumbatia mimi ikiwa kuna gap nyingine imepatikana, japo kuna nguvu yangu itatumika. Kweli alinikabidhi na mpaka sasa hivi nipo hapa, niko chini ya management inaitwa Spice Music ambayo ni partner wa The VOA na inamanajiwa na Libe pamoja na ambao support naopata kupitia MTC. Umeona, kwa mpaka sasa hivi niko pale Spice na mwaka mmoja mpaka sasa nafanya nao kazi, na official track nafikiri niliachia 2 na mpaka sasa hii nilileta leo ni track ya 3. Yep. Okay, kwanza ilikuwa ni studio. Tuko studio na producer wangu anaitwa Monster. Ni studio yetu pale pale inaitwa Spice. Siku tulikuwa tumekaa tunajua zile, kwa sababu mimi nilikuwa nimeshare record. Hapa kama atakiwa kaya mtu fulani hivi unajua, kwa sababu idea yenyewe imekaa hivi fulani. Kwa mtu wa kwanza tulikuwa tumemention madada kama watatu. Dayna Nyange, Nandi, pia kama sikosei na nani huyo, Mwasiti. Ila mwisho wa siku tumekaa kila tukiko unajua zile natafuta hapa tunaweka nani nani. Siku moja tumekaa tu studio ikatokea tu ile wazo, unajua akikaa ni mtu fulani ana vocal off then wote mnajua, unajua zile. Akikaa hapa kuna kitu fulani fulani. Kweli tulichokifanya siku hiyo hiyo tukatafuta namba nini na nini. Na nachomshukuru Ruby hakusumbua sana hususan kwenye kurekodi audio. Alikuja pia akarekodi, tashukuru Mungu alirekodi. Ila kwenye video tulipata changamoto kidogo kwa sababu siku tunataka tuseme tushoot video aliugua, aliumwa. So tuliweza kuahirisha video yetu zaidi ya mara 4. Yaani kama tumepanga leo tunaahirisha, tumepanga kesho kama mara 4. Watu wameshajiandaa nini, makamera manini, tunaahirisha kwa sababu aliumwa. Umeona, aliugua. Kwa tukamvumilia kwa siku kama 3-4. Then tukaenda kufanya. Kulikuwa kuna changamoto kwa kweli aisee, umeona? Ila tunashukuru Mungu zoezi letu lilienda vizuri. Unajua kwamba Ruby ni msanii mzuri sana. Ukiacha mambo mengine ambayo yanatokea anafanyaje. Kwa sisi tulichoangalia ni talent yake. Hatukujali kwamba hivi na hivi, unajua zile. Sisi tuliamini kwamba ana fan base yake pia, unaona? Na ukijaribu kuangalia watu wamemiss kwa muda mrefu kwenye game. Umeona? Pia ilikuwa ni target pia. Kwa hiyo hatukusema kwamba eti labda eti tukimweka tukitusema tumshirikishe Ruby labda ngoma yetu itashuka itafanyaje. Tulichoangalia target pia, tulichoangalia kwamba ni aina ya uimbaji, kwa sababu Ruby anaimba bana, hamna asiyejua. Changamoto ambao moja ambayo hata mimi nishai kupitia management. Unajua muziki sasa hivi wa bongo unahitaji invest sana, hela. Yaani sasa hivi tusidanganye, muziki yani ni hela na kujuana, unajua. Sasa hivi ukijaribu kuangalia na vyuma vilivyokaa sasa hivi sio, yani ma management, yani tuseme manager wengi sasa hivi wanakataa wasanii. Umeona? Unakuta kawiagi huyo akishakuwa star na kukataa, unajua zile kupitia watu labda tuseme ambao washatengeneza majina na ambao walishaharibu kwa mameneja wao, kwa hata watu wengine wanakosa uaminifu. Mtu anaona bwana hata nifungue baa ambayo itanilipa kuliko wasanii, maana wasanii huwa hawaeleweki, unaweza ukampandisha kesho akakushusha na kukataa kabisa. Na ukiangalia ma artist wengi wakubwa ambao washapita ni wengi ambao tuna mifano kabisa hiyo, ambao hata sio kuhesabu ni wengi ambao washaharibu. Kwa mtu ana mfano kabisa, ni manage fulani, ni manage nini hapa nitapoteza langu, bwana nifungue tu baa ambayo itaniingizia hela. Umeona? Kwa mwisho wa siku unaona kwamba ni management, Umeona, ambayo inawaangusha watu wengi, kwa sababu muziki wa bongo sasa hivi mtu huwezi kuupeleka tu, kwa sababu mfano kama hivi utahitaji interview, umeona, umuone fulani, umuone nani, umuone, unajua zile. Kwa kiwewe wewe inakuwa ngumu, basi hata ile kujuana, umeona, fulani fulani, japo sasa hivi kujuana nako sio mchongo sana. Kwa ni management pia kujuana, umeona, ni kitu ambacho pia kina nanili sana, kinasaidia sana. Ni moja ya changamoto ambazo tunapata wasanii wengi, hususan na mimi nishapitia huko. Yeah. Mimi naona faida ya management ni mfano kama hivi, unaona. Kwanza ile inasaidia msanii kukua kimziki. Kwanza itakupa connection, hiyo hiyo ndio itakutafutia interview, itafanya hivi, itafanya ufanye collab kubwa za nje ya nchi, unajua ze. Kwa mimi naamini kwamba management inasaidia sana hususan kwa msanii, kwa sababu mimi kama mimi huwezi niambia eti labda niende nitafute collab ya fulani, niende si, mambo yote ni kitu ambacho siwezi kiubinadamu. Kwa lazima niwe na watu ambao tunagawana majukumu, wao watafanya hichi, nitafanya hichi. Umeona? Pia mimi naona kwamba hiyo ni moja ya faida ya management. Ila kwa wale ambao wenzangu hawana management, naona itakuwa ugumu sana, kwa sababu kuna baadhi ya sehemu ambazo hata management iko na uwezo wa kusema yani ili ifike, wewe huwezi kufika, unajua? Kwa kupitia management na nguvu ya management, kuna baadhi ya mipango ambao unaweza, yani ambao ilitakuwa hata ifanyike ndani ya management, wewe kibinadamu huwezi kuifanya kwa sababu uko wewe mwenyewe kama wewe. Umeona? Kwa hiyo nao ni moja ya hasara kutokuwa na management. Kwanza nyimbo yangu mimi ina siku mbili mpaka sasa tangia itoke, na ushirikiano nimeanza kuona kwa sababu ma artist wengi wameanza kuposti na bado watu wanaendelea kuposti, umeona. Kwa naamini kwamba ushirikiano upo hususa kwa mimi kama mimi, kwa sababu nashukuru Mungu mimi nimefahamiana na watu wengi kipindi niko na brother Linex, umeona. Pia ambaye na yote kwamba ile management pia najua na watu hao na hao. Kwa ma artist wengi sasa hivi nimeona wameanza kuposti nini na bado watu wanaendelea kuposti, ukizingatia ni wimbo mzuri. Yaani mpaka sasa hivi nyimbo yangu I say, yani imeonyesha mwanga mkubwa sana. Umeona, nimeweza kupata simu nyingi pia za watu wakubwa, producer pia wakubwa, unaona. Kwa nimefarijika na kuona kumbe kitu kabisa, umeona. Kwa ni kwamba nimeona kabisa, na unajua unapofanya kitu bora unakuwa unaona pia na mafanikio yake, si ndio? Ina maana kazi ya kwanza nimefanya, nimeona nimeenda hapa, kazi ya pili nimefanya, na hata hii naona step nazipiga. Yeah. Kwa hiyo naona ni kazi ambayo itafika mbali sana. Bana, Instagram napatikana kwa jina la DASHIE Official, and Twitter napatikana kwa DASHIE Official, Facebook pia DASHIE Official. Nyimbo yangu inapatikana YouTube na utaliko YouTube, na nimefanya na Ruby, inaitwa Mputa Mputa. So waingie waweze kuangalia muziki mzuri, pia wasisahau kusubscribe. Yep.